Anakuambia going to hotel. Na kitu cha kwanza mtu kama hajakwenda kupeleka hoteli, maswali.
Woza woza people, it's your boy, Isa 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 Isa. Woza woza, naonekana. Woza woza people, your boy here again. Life with Sammy podcast still continues. So as you can see today, I'm with my niggas, my boys, my boys, my boys, my boys. So leo majamaa, leo ni day 25. Day 25 tuko na 30 bob. Sasa sijui kama mnaweza tupea kitu tuadisie hapo hivyo. 30 bob out of sijui out of ngapi. Ukiangalia 1 2 3 hata haiwezi, hata tukigawana 10 10 bado inakosea 10. So guys, your boy here again. If you are watching this, you gotta subscribe, man. Subscribe, like, share, and we're gonna appreciate for that. So I let my niggas, my boys here introduce their names to you guys. Watajiintroduce. Hawa ni maboys wangu wa nguvu sana. Mkiwaona hivi ndio nikiwa huko town, mtu hawezi niguza wakiwa. Eh? Hawa ni wanare. Hey, hey, hey. Hawa ni wanare. Mbogi ni mbaya. Mbogi ni mbaya vile inafaa. So maboys mnasema aje?
Nasema mimi jina yangu ni Mark.
Mark. Mark, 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 Mark. Mark bana, wewe unasema aje?
Nasema Mungu amenilinda sijakuwa mgonjwa leo yote.
Ndio Mungu ametulinda sisi wote, hatujakuwa wagonjwa hii mwaka. Wewe hii mwaka umegonjeka mara ngapi?
Hakuna siku nimegonjeka.
Umekuwa tu sawa. So hapo hivyo tunarudisha shukrani kwa Mungu. So wanasema majamaa, boys anasema Mungu amemlinda, amekuwa hajakuwa mgonjwa the whole mwaka yote. You can imagine. Huyu ni boys wa mtaani, amekuwa ako fiti the whole year, mwaka yote. Hadi leo tarehe 25 imefika man. So inamaanisha manze God mazee, God siku zote. So hebu tuone na wewe boys unasema aje?
Naitwa Paul.
Paul. Paul unatoka wapi Paul? Nyumbani ni wapi?
Huko Shikoti.
Shikoti. Sasa wewe unaambiaje watu Paul?
Mungu amenilinda. Kuanzia jana sijapata kwa accident kwa njia. Bado mimi ni mzima.
Bado ni mzima. Hey, so Paul anasema ingieni. Ingieni alafu mpite mwende hiyo side nyingine. Huko hivyo. Hey, so Paul anasema pia yeye the same same thing, God amemlinda. Sa God amemlinda, bado anasema ni thanks kwa God mazee. Nyewe wote tunasema thanks kwa God. Kwa God. Hata mimi God amenilinda, so bado nasema thanks kwa God. So majamaa,
Ingekuwa mwingine ameshagonjeka.
Ushagonjeka, angekuwa mtu mwingine anakulinda. Lakini sasa juu ni Mungu, hakuna kugonjeka, tuko wazima. Unaona? Unaona Mungu anaangalia, anajali mazingira yetu. So hebu tuingie kwa my nigga here, your boy. Ehe. Tukusikizie boys.
Mimi kwa majina naitwa John Lucheli.
Ehe.
Mimi kwetu ni huko Lubao. Na mimi tunasema sisi ni wale watu wenye wanafaa wasaidike.
Kabisa. Na utasaidika.
Na kuna kitu kimoja. Ukiona 30 bob hapa, hii ni kidogo. Baadaye kusaidiana, hata wewe Mungu anakuletea mengi kuliko ile umepatiana.
Kabisa.
Na sisi watu wengi tuko hapa kama tuko hivi, hii 30 bob igawanamo 55 itakuwa mtu
haiwezi tosha.
Haiwezi, yani haiwezi hata ongezeka juu. Na sisi kama watoto wa street, kama street boys. Kama sisi street boys, tunawaomba watu wenye wanaona hii movie yetu, mtolee kwa hata 50 50 tu, Tutashukuru.
tutashukuru.
Na Mungu atawaonea mbele maoni yenu.
Sasa boys nikuulize. Sasa wewe bana, imefika aje ukaamua kuwa street boy? Ama ulifika wapi ukaamua tu sasa mimi nataka nikae huko street?
Mimi bana madhangu alinidori nikakaamu street.
Alikudori aje?
Anadori, yani mimi naye najua nilikuwa mwizi kitambo. Lakini saa hii Mungu ameniokoa.
Sasa
Saa hii niko kijana mwenye naomba kitu napatiwa.
Sasa hii sasa uliacha mambo ya kukua mwizi. Ah, hiyo ni poa.
Na sisi watu wenye tuko hapa kama hivi tuko wanne.
Hebu waambie kwanza. Waambie mimi ni nani? Unajua wanaweza shangaa tu rada kwani wananiona tena mimi niko na nyinyi. Watashangaa kwani rada ni gani? Hebu waambie mimi ni nani kwanza, wajue mimi ni nani.
Something
Waambie venye tulijuana na wewe mpaka venye tumekuja, umekuja hadi kwangu.
It's me to coming to KTS for back here.
Ongeleshe tu Kiswahili.
Eh? Acha tu niseme na.
Ah, wewe. Sasa wewe tena una.
Sisi tulikutana KTS,
KTS. KTS ndio nini hiyo? Oh,
KTS supermarket. Tukakuja tukakutana tukakuwa marafiki. Ikafika mahali tukaanza kusaidiana. Ndio tunaona sahii kwa kipindi chetu hichi. Na sisi tunawaomba wenye hata marais, hata hadi Ruto mwenyewe atufunulieko tu mfunuo.
Atupeleke na mtara.
Atutumieko tu, hata atupatieko kidogo nyeiko.
Tutashukuru, si ndio?
Bora Mungu ana shukrani inafika kwa Mungu na inafika kwake.
Wanauliza aje? Hebu wanauliza aje? Wakinipea mimi niwapee, mimi nitawapea kweli?
Unatupatia juu wewe Mungu anakutumikia, sio shetani. Na shetani ako na mipango yake kando ya kukosanisha na watu wako.
Okay. Okay, so turudi kwa wewe na wewe unaambia aje, unasema aje? Wewe sasa what happened? Nini ilifanyika ndio ukaamua sasa ukuwe street boy?
Hmm?
Wewe sasa nini ilifanyika ukaamua ukae town?
Pia mimi nilikuwa mwizi kitambo.
Ulikuwa mwizi. Mbona unakuwa mwizi na wewe mtoto mdogo?
Si mwizi wa watu kubwa.
Vitu sasa unajua kuwa mwizi inaanza na vitu ndogo. Alafu sasa ndio ina grow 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 pole pole mpaka venye inakuwa kitu kubwa. So nini, okay, like nini ilifanya ndio ukaanza kuwa mwizi? Acha.
Mimi niliona tu mama yangu anakataa nisikule kitu.
Anakataa usikule kitu.
Kaa tumekunywa chai ananiambia mpaka saa 7 ndio tena nikule ingine.
Na si inakuanga hivyo ama aje kijana? Inakuanga hivyo hata mimi. Nikikula kitu asubuhi hadi saa 7. Maybe hata ukose kula saa 7 mpaka jioni. Inakuanga hivyo. So kuna vitu zingine isifanye unaanza kuwa saa hii sasa wewe unafanya aje?
Sasa mimi na mimi siibangi siku hizi.
Sasa hii unafanya aje?
Siku hizi ni kuomba tu, kaa ukipewa ni sawa, ukinyimwa ni sawa.
Hivyo tu alafu maisha inaendelea. Na wewe?
Mimi mama kangu alinifukuza.
Alikufukuza?
Eh.
Alikufukuza na baba?
Baba kwa.
Na kwangu.
Eh.
Sasa unaonaje tukisema turudi nyumbani? Tuongee na mama vizuri na baba, alafu tuseme tunarudi home.
Mimi mwenyewe nilikuwa nataka kusema nataka kurudi.
Wewe unataka kurudi?
Eh. Eh.
Hiyo ni poa, hiyo ni option fit. Okay, kitu poa yenye naweza waambia ni ukitaka kuwa poa, ukitaka kuishi vizuri, ukae vizuri, kila kitu ikuwe poa, nafaa ukae kuwa mtu mkweli. Usikuwe mkora. Ukipata kitu unachukua, vitu kama hizo, vitu za watu ndogo ndogo unachukua, unaona? Unaomba, ukipewa uchukue, usipopewa unaachana nayo. Mnasikia? Hivyo ndio kila kitu inafaa ikue. Ama aje, ama kichwa wewe unasema aje?
Mimi tunasema ukweli ni hii. Kitu mzuri ni ile uongee na mtu hata chakula unamwambia tu habari yako, fanya hivi na hivi.
Nasikia njaa.
Anakuambia going to hotel. Na kitu cha kwanza mtu kama hajakwenda kupeleka hoteli, maswali unaanza nazo. Mimi nasema mimi nilikuwa mdogo nilikuwa mwizi. Nasikia mwizi wa kuiba masimu kwa matanga. Nilikuwa na time kwa
Na nikuulize, jana nilikuwa na town ukipigana hapo. Nini ilikuwa mbaya, mlikuwa mnapigana?
Kuna mmoja alinitusi mama yangu na baba yangu. Na hiyo kitu kanishika hasira. Sasa nikaamua nilime mtu.
Videvu tu sasa tata.
Kama vile unaonanga movie nasemanga ati udanganyifu, lakini mtu asikucheze, utumie zile za nyumbani. Za nyumbani zile za kawaida. Usitumie za movie za kudanganya.
Unatumia tu zile za home origin.
Eh.
Kama majamaa kijana ni mnoma, niliona akirusha ta ta ta. Nitawekea hiyo kitu muone. Huyo kijana ni mabomba haya. So kijana, si tuko hivi leo, mimi nataka tukule na nyinyi leo, nataka tushinde na nyinyi the whole day. Bora mkuwe watu wazuri. Na mkikuwa watu wazuri tutakuwa nakaa. Lakini so far nyinyi, huyu ndio wewe ndio sijui. Wewe tu ndio sijui, lakini hao wawili nawajua, hao wanakuwa mabeshte zangu. So mkipata time mnakuja mnaniona, mnanitembelea, tunapiga shughuli, si ndio? Mnataka sasa si mmejua kwangu. Mkisikia njaa mnakuja, tunapiga shughuli. Ama aje? Sasa nauliza aje? Na usiku ikifika mnakaa wapi?
Sisi Sina kangao signature.
CBD.
Signature.
Yes.
Baridi bana, kuna kwanga na baridi ya usiku. Sasa mna survive aje?
Sisi na survive kama umepata gunia baridi, unapepeta. Alafu ile baridi inabakia bakia, unajiseti ndani.
Unajiseti hapo.
Kufika asubuhi gunia imekauka. Umeamuka.
Hivyo ndio maisha inasonga.
Yes.
Okay, so ndio hiyo. So majamaa, your boy here again, Sammy Greg. Leo nimekuwa na boys wangu hapa hivi Christmas, nilisema hey, tumekaa sana bana, nimekaa sana na nikasema leo ni tarehe 25 lazima nikae nao. Tupige tujue uradi ni gani. Na ndio hiyo. Niko nao hapa. Tapiga shughuli. So nataka tuende hivyo CBD. Tujaribu kuangalia 1 2 3, tukule hata ice cream. Ama aje?
Yes.
Hebu kwanza mkule hiyo kamkate hapo kwanza ndio tuone venye tunaingia huko CBD. Tukule hata kama ni ka ice cream. Alafu ndio tujue what follows. Ama mnasemaje maboys?
Hata kuna wenye wako rapa.
Wenye wako rapa.
Eh.
Vile inafaa. Wanaweza rap.
Eh.
Wanasema paka watatupea rap. So hebu tutegee tu tuone rap. Tutegee tuone rap kwa maboys wangu hao sasa.
Sasa weke beat.